Tumeleta madaftari, peni, penseli, nguo, viatu, mafuta. Tumeleta sabuni, sabuni za unga. Tumeleta vitu vyote, tuliwafuata kabla wakatupa list ya vitu wanavyovihitaji, tukajikusanya baadhi ya wanafunzi shuleni kwetu na tukishirikiana pamoja na shule ya Laureate tukajikusanya. Lazima tuamke kwenye society, lazima tuamke. Na cha pili, tunaunga juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika juhudi zake za kumkwamua mwanamke pamoja na mtoto wa kike katika shida, katika poverty. Kwa hiyo tumeamua kuungana mkono na mama, ndio maana tukakichagua kituo cha watoto wa kike tukizingatia na sisi waanzilishi pia ni wanawake, kwa lazima tunyenyue wanawake wenzetu. Asante.
Kwa jina naitwa Consola Elia. Mimi ni mama wa watoto wawili wa kuzaa na ni mama wa watoto 58 wa kulea ambao wako hapa nyumbani, lakini ni mama wa watoto zaidi ya 100 wanaoishi katika familia madam hakuna ukatili wowote. Napenda kuwakaribisha sana na kipekee tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu kuweza kuja, lakini kwa upekee sana niwashukuru walimu na wazazi ambao wameweza kuambatana na watoto kuja kututembelea. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kufika hapa nyumbani, hii ni familia ya Elia na Consola, wala sio kituo kama watu wengi wanavyofikiri. Ni familia ambayo Mungu ametupa heshima ya kuishi na watoto kwenye familia yetu, na ni furaha ya moyo wangu siku moja watoto wote Tanzania wakae kwenye familia, kwani nina imani kila mtoto ana haki ya kukaa kwenye familia na sio kituoni. Hata kama ni watoto 100, lakini wakijua wana nyumbani pana baba na mama ni tofauti na kituoni. Kwa hiyo ni ndoto yangu, hata kama nitakuwa nimeshalala mauti, siku moja nchi yetu yote ya Tanzania kila mtoto awe na haki ya kukaa nyumbani, hata kama ametoka mazingira magumu na hatarishi kiasi gani. Hiyo ndio imani yangu kubwa, na ndio maana mimi na mume wangu tunaishi na watoto kwenye familia, na ninaamini ziko familia nyingi nzuri Tanzania zinaweza zikafanya hivyo. Sio lazima kukaa na watoto 50 au 60 kama sisi, lakini nina imani kila familia ikifungua mlango ikachukua mmoja wawili, basi hatutakuwa na sababu ya kuwa na vituo kabisa. Na kuna ile nyie kama mnatoka kwenye familia ya baba, mama, shangazi, mjomba, najua mnasikia furaha gani unapowaza kurudi nyumbani ukamkuta mama na baba au shangazi. Ile furaha ya nyumbani huwa ni ya nyumbani, hata kama mnaishi kwenye nyumba ya udongo, hata kama mnakula mlo mmoja, furaha ya nyumbani ni ya nyumbani siku zote. Kwa hiyo na mimi ni furaha yangu na natamani sana siku moja watoto wote wawe nyumbani. Hii familia kwa ufupi imeanzishwa miaka kama 17 iliyopita, ikiwa ni ndoto yangu. Nilipitia mazingira magumu na hatarishi kuanzia nikiwa na miaka 7, na ninaamini shule niliyoipita ya mateso na manyanyaso ilikuwa ni shule nzuri ambayo Mungu aliiandaa kwa ajili yangu ili kuniandaa na kuwa mnyenyekevu na kuwa mama kwa watoto ambao alikuwa amepanga niwe mama kwao. Kwa hiyo nilipita changamoto nyingi ambazo ziliniletea pia na kuwa na tatizo kubwa la kiafya, lakini yote huwa nayachukua in a very positive way kwamba Mungu aliruhusu nipite ili niweze kutumika katika kile ambacho alikuwa ameniandaa niwe katika hii dunia. Kwa hiyo nilipita vitu vingi, lakini ni pamoja na changamoto za kutokuweza kusoma na kutaka kuozeshwa nikiwa na umri mdogo, lakini pia kufika wakati nikaanza kuombaomba mitaani na wengine wakihisi mimi ni malaya niliyejificha kwenye uniform. Kwa hiyo nilipofika umri wa miaka 12 nikiwa nimefukuzwa kwenye chumba cha mtihani peke yangu na kupigwa viboko, nilikaa stendi ya basi iko Jitegemee pale Kilwa Road. Nikamwandikia Mungu barua, nikamwambia Mungu, babangu mdogo alisema unamuona kila mtu na utamsaidia, na siku moja alisema utanisaidia, hivyo naomba unisaidie niweze kusoma. Nikifika kidato cha 6 tu nitakuwa mama kwa watoto wengine. Naiandika ile barua katikati ya daftari langu nikiwa nalia sana, lakini naamini kwamba Mungu alisoma ile barua na niliweza kuendelea kusoma hata kama ni kwenye changamoto kubwa. Nikamaliza kidato cha 4, nikafeli, nikarudia, nikafaulu, nikasoma high school. Mungu akanisaidia nikapata division 1.7, Nikachaguliwa kwenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam 2005. 2005 ndo nilianza kuishi ile barua yangu. Nilipopokea boom la kwanza, nilikumbuka watoto ambao nilikuwa nikiwaahidi nikikutana nao kanisani. Kanisani ndio sehemu yangu kubwa ambayo naipenda. Kwa hiyo nilipokuwa nikimwona mtoto yoyote sio msafi, hajachana nywele, hapendezi, nitataka kujua kwa nini yuko vile na kwa nini yuko kanisani. Kwa hiyo wale watoto nilikuwa nagundua wengi wanatoka vijijini kuja kufanya kazi za ndani hapa mjini, lakini bahati mbaya zile familia pia haziwapi ile heshima kama kwamba ni watoto kwao pia. Kwa hiyo nilikuwa nawaahidi nitawasaidia. Kwa hiyo nilianza kutumia boom langu na kuwasaidia wengine kusoma VETA, wengine kujifunza kushona, wengine usekretari. Ilikuwa inategemea binti anataka kuwa nini. Wengine walikuwa ni wakubwa miaka 18 hawajawahi kusoma kabisa. Nikawa nakodisha walimu wanawafundisha na wengine nawaombea kwa kaka zangu wakubwa. Hivyo ndio ilivyoendelea, na baadaye nilipomaliza chuo kikuu 2008 tukaoana na mume wangu ambaye yuko kazini anaitwa Elia, na tayari nilikuwa na watoto 7, mabinti 7, na baada ya wiki 2 ya ndoa yetu niliokoa mabinti wengine wawili. Kwa hiyo maisha yetu yalianza na watoto 9. Na kwa hiyo mtoto wetu wa kwanza ambaye ameenda shule anaitwa Karita alizaliwa katikati ya watoto wenzake 9. Na kati ya watoto 9, 8 wameshaolewa, wana miji yao. Mmoja bado yuko hapa, sijui kajificha wapi, ndiye alikuwa mdogo kabisa, anaitwa Nuru, na ndiye dada mkubwa kwa sasa hapa nyumbani. Nikapata neema ya kuendelea na masters degree ya social work, nikafanya utafiti kuhusu watoto wa kike wanaishije kwenye familia na wanapata changamoto gani hata kama wamekuja kwa ndugu. Ile pia iliweza kunipa picha kubwa na nikaokoa watoto wengi zaidi ya 60 na kitu. Nikaweza kufanya utaratibu kwa kutumia wanafunzi wenzangu, tukawarudisha mikoani. Wale waliokuwa wanahitaji sehemu ya kuishi ndo nikawa namuomba mume wangu tukae nao, na wengi walikuwa wamekuja mjini hapa kufanya kazi za ndani, lakini wengine wanatamani kusoma, mwingine anaona bora ajiuze kuliko kurudi kijijini. Baadaye pia nikapata neema ya kufanya PhD ya social work, kwa sababu pia nilikuwa nakutana na watoto wadogo wanapata ujauzito kwenye umri mdogo sana. Nikataka pia kujifunza kwamba hivi mabinti wanaopata ujauzito kwenye umri mdogo ni kwa ajili ya umaskini au ni kwa sababu labda ni yatima au ni mazingira magumu. Lakini pia hiyo ilinipa kujifunza vitu vingi kwamba kama wazazi, kama walezi, hiyo sio sababu kubwa. Tunatakiwa kuwa karibu sana na watoto wetu na kusema nao, kwa sababu kuna wengine wengi wako kwenye hii familia yetu sio kwa sababu familia zao ni maskini. Kwa hiyo nyumbani ni sehemu ambapo mtoto anatakiwa kuwa na furaha ya kuwepo, hata kama anachapwa kiboko, hata kama anaonywa, hata kama anakaripiwa, lakini ule upendo unatakiwa kuwepo constant, kwamba anatakiwa kupata ile unconditional love bila kujali yeye ana matatizo gani au ana tabia gani. Na mara nyingi mimi napenda kusema na nitaendelea kusema, hakuna mtoto mbaya yoyote kwa asili yake. Inategemea ni mazingira gani yamemkuta. Kwa hiyo huwa napenda kuambia wazazi na walezi kwamba tusichoke kulea, tulee mpaka tufike mwisho, ili ifike wakati Mungu aone kwamba ile nafasi aliyotupa na heshima aliyotupa ya kulea hasa wamama, kwamba tumesimama na kufanya. Kwa hiyo hivyo ndivyo familia yetu ilivyoanza, na tunamtukuza Mungu kwa watoto walioko hapa nyumbani. Kama nilivyotangulia kusema, wako watoto 60, wako kuanzia chekechea, darasa la kwanza, wako sekondari, wako MEMKWA, wako QT, wako high school, wako vocational, wako college na wa university na ambao wamemaliza university. Kwa hiyo hivi karibuni tunamshukuru Mungu watoto takribani 6 watajiunga vyuo vikuu mwezi wa 9 na mpaka wa 10 wengine watafungua tarehe 3. Na tunajivunia sana Watanzania, yani kwamba hii familia yetu sio kwamba ina madonors au watu sijui matajiri wanalea na sisi. Ni watu wa kawaida kabisa wanaosikia habari ya familia yetu, kwa sababu kiuhalisia mimi na Elia, mimi ni mama full time na Elia ndiye anaenda kazini na kupata mshahara. Hatuwezi kujivunia kwamba mshahara wa Elia peke yake ndio unatunza hii familia. Familia yetu ina mahitaji mengi, lakini watu wanaosikia na kuweza kututembelea na kuwa sehemu ya familia yetu ndio ambavyo wamekuwa wakilea hawa watoto na wakisoma na mpaka wakifikia ndoto zao, kwa sababu tunaamini Mungu anapokubariki wewe na mwingine akawa anapungukiwa, ni kusudi anataka kuona unaukamilisha ule upendo wa kimungu kwa yule mtu ambaye ni muhitaji. Kwa hiyo Tunawabariki Watanzania wote na nyie pia ambao leo mmekuja, lakini pia kipekee familia ya Sigala ambayo ni Harriet. Harriet amekuwa sehemu ya hii familia kuanzia ni miaka 5 sasa. Kuanzia tumekanyaga hapa Kimara, tulihamia miaka 5 iliyopita. Amekuwa sehemu ya familia yetu sana. Yeye na mama yake na wadogo zake. Nakumbuka nadhani kanisa la Temboni walikuwa ni watu wa kwanza kututembelea hapa nyumbani wakati tumehamia, wakasikia tuko hapa. Kwa hiyo mimi niwatie moyo kwamba isiwe kwetu tu Harriet na wazazi na walezi na walimu, ni watu wengi bado wanahitaji upendo kama huu. Kwa hiyo wakati wowote karibuni muendelee kuwa sehemu ya familia yetu. Na mwisho nishukuru sana kwa sadaka zenu za pekee kwetu. Tunajiandaa na kumaliza mwaka. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 8 huwa tunaanza kuomba mahitaji ya mwaka unaofuata, kwa sababu tunataka kuomba kuanzia mwezi wa 8 mpaka wa 10 au wa 11 katikati, ili watu wanapoanza na Christmas na kujiandaa na mwaka mpya na kodi na ada, sisi tuwe tayari tumepata mahitaji yote ya watoto, kwa sababu sio hawa tu walioko hapa nyumbani, ni pamoja na hao wote niliosema ambao hawaishi hapa nyumbani. Kwa hiyo unakuta uhitaji wa madaftari ni mkubwa sana, wa mashati ni mkubwa sana, wa viatu ni mkubwa sana, wa mabegi, wa underwear, wa kila kitu ambacho tunajua mtoto anatakiwa kuwa nacho, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema watoto wote wana haki hata kama katoka mazingira magumu. Kwa hiyo na mimi huwa napenda kwamba Januari inapofika, kama anaenda shule aende asijione tofauti yoyote. Kwa hiyo avae vizuri, apendeze, uniform mpya, begi zuri hivyo. Kwa hiyo unakuta inabidi tuanze kuomba mapema. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwashukuru tena, na Mungu aikumbuke sadaka yenu, na kwa sababu sisi naamini wote tunamwamini Mungu, basi tuimalizie zawadi yetu hapa hapa kwa kuweza kuwabariki kwa maombi ili tuweze kuendelea na ratiba yoyote ambayo mmekuja nayo, tutaipokea na kuithamini. Bwana Yesu asifiwe. Sisi mdogo au Queen ambaye yupo au Ushindi, karibu kwa ajili ya kuwashukuru na kuwaombea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee sana kwa niaba ya wenzangu, mabinti wenzangu, tunasema asanteni sana. Asanteni marafiki zetu, asanteni wakina mama, wakina anko, wakina baba, kila mtu na nafasi yake. Mmetugusa. Tunashukuru sana kwa zawadi hizi mlizotuletea, ni nyingi nyingi nyingi. Wiki hii tumekuwa tukinunua vitu, mama akitupa hela, vitu vimeisha store. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mmefanyika baraka sana, kwa sababu hali sijui ingekuwaje huko baada ya leo, kesho hapa katikati. Lakini Mungu amewagusa, ameleta zawadi hizi kwetu. Mungu akabariki sana. Na marafiki zetu ambao mpo na rika kama sisi mnasoma, Mungu akaangalie kwa namna ya tofauti sana shuleni kwenu. Na wale wote waliochangia walikuwepo mashuleni, kila mtu aliotoa sadaka yake, hata kama hakutoa labda hakupata, wazazi hakumpa, naye alishiriki katika mawazo, katika kupiga makofi, basi Mungu akambariki sana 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 sana. Mkawe vichwa, mkafanyike baraka katika familia zenu, kila mahali mnapokanyaga mkaonekane wakaka tofauti na wadada tofauti kwa ajili ya hichi mlichokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Say banana. Say cheese. Cheese. Thank you so much.
Bye guys, thank you so much. See you again. We give Miss Rosa's donation to them.
KASI MEDIA, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI MEDIA. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!